Na yusannu lilmusalli, ipo sunna kwa anayeswali, ayamudda lafdhata, avute tamko la neno amin. Ni sunna katika kitabu hichi cha Adhkaru Sala. Wala yakhtafu khatfan, wala silidokoe mdokoe ile amin. Fa an Wail bin Hujri, mafundisho kutoka kwake sawa. Asema sami'tu nabia, nimemsikia Mtume qaraa sallallahu alaihi wasallam, amesoma ghairi lmaghdubi alaihim wala dhalin, faqala amin, kavuta. Kwa hiyo wamadda bihima sautahu, akavuta kwa visomo hivyo vyote sauti yake, wala dhalin moja hiyo, amin mbili. Kwa hiyo usawasawa ni huo. Wafiha ahadithun kathira, kwenye jambo hili e bwana we, pana hadithi nyingi. Minha, miongoni mwazo, an Sayyidina Abi Huraira, kutoka kwa mzee Huraira. Sawa, yeye anasemaje? Anna Rasulallah sallallahu alayhi wasallam qala, amesema idha qala ahadukum amin wa qalat almalaika fi samai amin, yani mmoja wenu anaposoma amin akasema na malaika na wao wakaitika amin. Fawafaqat ihdahuma al-ukhra, mmoja kati ya hawa wawili wakaafikiana, kwa maana wakakutana, ile amina ya juu na amina ya watu wa chini, kwa maana malaikatur rahman na al-insan almu'minun. Itegemee labda nyinyi mmeanza amin na malaika kabla mkiwa a na wako juu nao amin, mmekutanika pamoja kwenye neno hili, na wao pia huwa wanaitika kila mwenye kusema ghairi maghdubi alaihim wala dhalin, ya Rabbi mpe wanachokihitaji hawa, na wao wanaitika bimaana stajib dua. Sasa matokeo yake pakipatikana muwafaka, ghufira lahu, mwenye kusema hayo samehewa ma taqaddama min dhambi, katika makosa yake. Fi riwaya ukhra, katika mapokezi mengine, an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, amesema Bwana Mtume, idha qala al-imamu ghairi al-maghdubi alayhim wala dhalin. Ni Mtume jamani, imamu anaposema ghairi al-maghdubi alayhim wala dhalin, fayaqulu amin, walobaki nyuma aseme amin. Wa anna al-imama yaqulu amin, na yeye pia na imamu anatakiwa aseme amin. Faman wafaqa ta'minuhu ta'minu al-malaika, yule mwenye kuafikiana amina yake na amina ya malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi wa ma ta'akhkhara, yule mwenye kutamka hayo basi Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi aliyokwisha tangulia na anayochelewa. Wayustahabu an taqa ta'minu al-ma'mumi ma'a ta'mini al-imami, ni sunna pakutane taamini iman, kwa maana amina ya imamu na maamuma, la qablahu wala baada, si atangulie mmoja au mwingine abaadike, sio kabla yake wala baada, wote amin, inasuniwa hivyo. Lima jaa fil hadithi almuqaddimi, kwa mafunzo yaliyokuja katika hadithi zilizotangulia. Faman wafaqa ta'minuhu, yule ambaye atakaye wafikiana amina yake ta'mina almalaika, na ta'mini ya malaika, ufira lahu ma taqaddama min dhambi, atasamehewa yeye kulingana na makosa atakayokuwa nayo. Naam, sasa lidhalika yambaghi, kwa sababu hiyo inatakikana antaka taaminu almalaika, igutane, ikotane, iambatane, isuhubiane, iende sawasawa taamini ya malaika walimami walmaamumi, na imamu na maamuna, dafaatun wahida, kwa mpigo mmoja. Amin. Wa minha qala Rasulullah, miongoni mwa maneno aliwaisema Bwana Mtume, allamani Jibrilu, siku moja alinifundisha Jibril niseme amin inda firaghi min qiraati al-Fatiha. Unaona, kafundishwa na Jibril kabisa avute amin wakati anapomaliza suratul Fatiha. Kwa hiyo ukiona watu wanasema amin, Amin. Hawa ni wehu. Waqala, akasema innahu kalkhatmi ala alkitabi, inakuwa ni kama mtu anayemaliza kitabu. Wa fi maanahu qaulun Ali ibn Abi Talib karramallah, na katika maana kwa hiyo maneno ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, anasema radhiyallahu ta'ala anhu, amin khatamu rabbil alamin, amin ndiyo khatam ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khatama bihi duai abidi, umalizia ndio upiga muhuri mja katika dua yake. Ukitikia amin ndio muhuri, kwa maana kama unaomba dua rabbana atina fid dunya hasana, unahitaji katika dunia hii upewe mema, ukishasema amin ndio umepiga muhuri hicho unachokitaka, basi kisajiliwe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la sivyo inakuwa mtihani. Naam, wa fi takhtimu hadha alfasli, katika kumalizia mpangilio huu Sheikh anasema masabaka yale yalotangulia, min alahadithi hiya alasbabu lilmuslimin, katika hadithi ni miongoni mwa sababu za Waislamu, wa maana an yusallu ala nabiyihim Muhammad, wao wamswalie mtume bil alfadhi, katika matamshi mbalimbali kama kusema Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi inda sami'i ismihi fil khutba, Allahumma salli wa sallim alayhi, wakati wanaposikia jina lake katika hutuba. Wa yaqulu radiyallahu ta'ala anhu inda sami asma'i al-khulafai al-arba, na aseme radiyallahu ta'ala anhu wakati anaposikiliza majina ya makhalifa wanne ambako ni Abu Bakari, Abi Bakari wa Umar wa Uthman wa Ali ridwanullahi ta'ala anhum inda al-khutba, wakati wanapotoa hutuba. Wa an yu'minu biqawli amin inda duai fi al-khutba, na waitikie amina wakati wanaposikia dua. Nasalullah ta'ala tawfiqa, tunamwomba Mwenyezi Mungu kuwafikika wa husnul khatima, na mwisho mwema, inda almauti, mbele ama wakati wa kufa kwetu. Amina ya Rabbi, kubali dua yetu inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Haya ni maneno ya shekhe, kwa hiyo hayajafa kama ambavyo unaweza ukafikiria. Ukiyasoma ipo baraka hapo, ndio kama unaomba, ndio kama unaitika maneno haya. Walhamdulillahi rabbil alamin, na sifa zote njema anastahiki Mola anayemiliki viumbe vyote. Intaha, mwisho. Tuko katika alfaslu thani, ni jumaatun wa fadilatuha, aljumaa na ubora wake. Tutakuja kuondoka katika kipengele kilicho endelea hapa.